Bado uongozi wa Yanga, mashabiki pamoja na wadau mbalimbali wanajiuliza tatizo na shida kubwa ni nini pale klabuni Young Africans. Kabla sija kusogezea maoni pamoja na mazungumzo mengi ambayo yamezungumzwa zaidi ya wadau mitaani pamoja na mitandaoni, wamekuwa wakitoa rai pamoja na maoni tofauti tofauti, kila mmoja amekuwa akieleza kivyake. Sasa ili kujiunga nasi, gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubofya alama mbili za kengele. Ukishafanya hivyo tayari umeshakuwa umejiunga na familia yetu ya dondoo za michezo na burudani ambazo zitakuwa zikiletwa moja kwa moja kila siku kupitia hapa hapa kwenye chaneli yako pendwa hii ya michezo na burudani. Sasa mimi nielezee zaidi kwa vile ambavyo maoni ya watu mbalimbali wameyatoa, kwa nini Young Africans imekuwa kama imeshuka ghafla katika kile kiwango ambacho kilikuwa kikitegemewa na kiwango ambacho kilikuwa kikiwapa furaha, amani pamoja na majigambo makubwa mashabiki wa Young Africans. Nikianza na kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp ya michezo ya hapa nyumbani Tanzania, wadau wameliweka kikangoni swala hili la Yanga kuweza kushuka. Baadhi ya jopo la mashabiki wamedai kwamba pointi kubwa ya Young Africans kuweza kushuka kwanza ni kitendo cha malumbano ya kuweza kuondoka aliyekuwa mwalimu ambaye kipenzi cha watu, namzungumzia kocha Miguel Gamondi. Kwa sasa hivi mwalimu huyo ameshavunja mkataba na klabu ya Young Africans. Sasa kitu hiko kimekuwa kama kimezua taharuki hivi na mizozano baina ya mashabiki pamoja na viongozi wa Young Africans. Kila shabiki amekuwa akitoa lawama kwa namna yake kwa jinsi ambavyo mambo yamekuwa mabaya kwa upande wa Young Africans. Baadhi ya mashabiki wengine wanadai kwamba kilichofanya Yanga ishuke sio kwamba ni kiongozi, isipokuwa wengine wanadai huenda kukawa kuna matatizo baina ya wawekezaji pamoja na viongozi wenyewe wa Young Africans, na hili ndilo ambalo linawapa stress mashabiki wa Young Africans, lakini pia na wachezaji wenyewe wanakosa kuperform vizuri kama vile ambavyo ilivyokuwa wanafanya miaka ya nyuma, lakini pia na hata misimu ambayo iliyopita kwa kikosi bora cha Young Africans. Baadhi ya wengine wamedai kwamba shida ni kwamba wachezaji wenyewe wengine